Basi nami namshukuru Mungu kwa neema hii kubwa. Asubuhi ya leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu kwa muda huu sasa. Nikiomba unisikilize vizuri tu, tuendelee kujifunza hili neno la uzima ambayo Bwana ametuandalia asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tutajifunza somo linalosema, Mungu amependa nikiite hivi: fanya mambo yako yote kwa kumheshimu Mungu. Fanya mambo yako yote unayafanya kwa kumheshimu Mungu. Kwa kifupi tu andika kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini somo linasema fanya mambo yako yote kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapozungumza habari ya heshima, heshima ni kitu ambacho anapewa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa hali ya kawaida watu wengi ambayo kwa hali ya kawaida ya kibinadamu tunaweza kuona wanayestahili heshima labda ni viongozi, wazazi, watu wakubwa labda wametuzidi umri. Bwana Yesu apewe sifa. Watu kama hawa tunaweza kusema kwa hali ya kawaida wanastahili nini? Heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wanastahili heshima kubwa mbele za katika maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumza heshima ni kitu ambacho mtu unaweza kumfanyia mtu. Heshima ni kitendo pia wa kumdhamini mtu anavyostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kumjali, kumthamini, yani heshima unavyomthamini manake unampa, yani umemheshimisha kwa kumthamini tu, haukumdharau bali umemheshimu pale unavyompa kile ambacho anachokistahili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kwa hali pia ya kawaida maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi ambayo ni hali ya kawaida kwamba heshima manake kila mtu anastahili apewe heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi tu watu wa Mungu tumeumbwa na Mungu kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna sababu wa kumdharau huyu mtu ambayo Mungu alimuumba kwa kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida kila mtu anastahili nini? Heshima, apewe heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana maandiko anasema katika kitabu cha Warumi 10:13 nafikiri mstari wa 7 anasema mtu wa kodi apewe kodi yake, mtu wa ushuru apewe ushuru wake. Lakini ukisoma mstari wa mwisho anasema anayestahili heshima apewe nini? Heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko anasema apewe, maana yake kila mtu apewe anachostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mwanadamu anastahili apewe heshima, anastahili aheshimiwe. Yaani wewe ulipokaa unastahili ni kuheshimu, na wewe hapo unastahili uniheshimu au mheshimu jirani yako aliyokaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anastahili kudharauliwa. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu anastahili apewe heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ni heshima tu ya hali ya kawaida ambayo Mungu anasema anayestahili heshima apewe heshima, ambayo kila mtu, hata wewe ulipo hapa, upendi mtu akudharau. Hakuna mtu anayependa mtu kumdharau. Kila mtu anataka aheshimiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kila mtu alipokaa hapa anatamani aheshimiwe. Hata anaweza atakatamani kuliko mtu yeyote, aheshimike kuliko mtu yeyote. Kwa sababu kila mtu anataka heshima na hakuna anayetaka kudharauliwa. Kwa nini? Wote tunastahili kuheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini asubuhi ya leo tunajifunza kumheshimu Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo heshima leo ambayo tunakwenda kuangalia ni kuangalia hii heshima ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Heshima ya kumheshimu Mungu ni kumheshimu Mungu. Maandiko yanasema, sasa tuanze somo letu sasa, tusomee. Nikipata mtu anisomee Wakolosai 3:17. Wakolosai 3:17.
Wakolosai 3:17 inasema, Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Ndiyo. Amina. Hebu tusomee mstari wa 23, ruka hapo 20, soma 23.
23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mnachokifanya, mnachokitenda, yote fanyeni kwa ajili ya Mungu. Kwa namna nyingine, fanya hayo yote unayofanya katika maisha yako au siku zote ya maisha yako, popote unachokifanya au chochote unachokifanya, kila itwapo leo, fanya kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofanya kwa ajili ya Mungu, maanake unafanya kwa kumheshimu Mungu. Haufanyi tu ili mradi umefanya, bali unafanya kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapofanya jambo ambalo unafanya, haufanyi kwa sababu ya Mungu, maanake unafanya kitu ambacho unafanya kutomheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo pale kunapoheshimu Mungu ni vile ambavyo tunakwenda katika kumheshimu Mungu, ni vile Mungu ambavyo anavyosema neno lake. Mtu tunaposikia neno la Mungu tukalichukua na kulitii, manake pale tumemheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kauli alichokisema, manake kulituma neno lake katika maisha yake, manake pale tunachukua nafasi hiyo, tunapolitendea lile neno, tunapolipokea na kulitendea kazi, manake tumemheshimu Mungu katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapolisikia lile neno au unapoiona ile neno alafu haulifuati wala hulitii, umeshindwa kutii, hautii neno la Mungu, manake wewe unamdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haumheshimu Mungu, unamdharau nani? Mungu. Kwa hiyo heshima ya kimungu ni pale unapotii neno la Mungu na kulitendea kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yesu anatoa mfano katika kitabu cha Mathayo 7:24, ile habari ya mfano wa mtu anafananishwa mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, alafu mwingine akajenga juu ya mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Natoa mfano miwili pale ya kwamba aliyejenga juu ya mwamba aliitwa ni mpumbavu, lakini aliyejenga lile neno juu ya mwamba manake aliitwa ni mtu mwenye akili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Manake pale kuna mtu alitenda hili neno kwa kumheshimu Mungu, lakini kuna mtu alichukulia ni jambo la kawaida, kwa hiyo kule kucha akalidharau, manake akashindwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo yule aliyemheshimu Mungu, Biblia anasema ana akili. Kwa hiyo akafananishwa na mtu ambaye ana akili kule alivyofanya lile neno kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kumheshimu Mungu kwa kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu. Unapopingana na neno la Mungu, manake unamdharau Mungu, haumheshimu nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anataka uwe na heshima katika maisha yako yote ya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapenda uwe na heshima mbele zake, na kwa kila unachokifanya uwe na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, hakuna mzazi ambaye anataka mtoto wake asiwe na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kila mtu anatamani mtoto wake awe na heshima mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake amheshimu baba yake, amheshimu mama yake, lakini sio hivyo tu, atapenda mtoto wake kuwaheshimu na watu wengine, maanake awe na heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndivyo tulivyo katika hali ya kibinadamu, lakini Mungu pia anapenda watoto wake tunayemtumikia kuwa na heshima mbele zake kwa kila jambo tunalokifanya. Tunapozidi kumtumikia, tuishi maisha, tufanye vitu vyote kwa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Kumheshimu Mungu ni kuishi maisha ya uaminifu na kufanya vitu ambavyo kumheshimu Mungu ni kuishi maisha ya uaminifu, lakini pia huonyesha maisha ya uaminifu kwa kufanya jambo ambalo ni sahihi hata pale ambayo hamna mtu anayekuona, upo peke yako. Maisha ya uaminifu, Mungu ndicho anapotamani uende katika maisha ya uaminifu. Maisha ya uaminifu ni maisha ambayo unaweza kufanya jambo hata ni jambo ambalo Ni sahihi hata pale ambapo uko peke yako, hamna anayekuona. Mchungaji hakuoni, mzee wa kanisa hakuoni, wala mshirika mwenzie hakuoni, uko peke yako. Ukiweza kufanya mambo kwa uaminifu bila kuharibu, manake wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na unapoishi maisha ya uaminifu aina hiyo, ndivyo Mungu unamheshimu na unamheshimisha katika maisha yako, na wote wanayejua kwamba Mungu ni mwokozi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni pia ambavyo mtu huwezi kuishi maisha ya uaminifu ukiwa peke yako. Kuna watu ambaye wataonyesha uaminifu wakiwa tu mbele za watu. Wataonyesha kwamba ili wakubalike, wajulikane ya kwamba ni watu waaminifu. Pengine tukiwa kanisani tutajionyesha kwamba sisi ni waaminifu, hatuna shida yote. Lakini tunapobaki peke yetu huko majumbani, pengine kazini, pengine mtaani, tunapobaki peke yetu hatuna ile uaminifu tunayoonyesha katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hiyo sio uaminifu, isipokuwa ni unafiki tu ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ile unafiki tu kuonyesha kuendelea kuwepo ili kuendelea kufanya mambo yako. Unafanya tu nyumba ya Mungu kuwa ni kivuli ya wewe kufanya mambo ambayo ustahili kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini pia uaminifu, kwa hiyo uaminifu ni kufanya vitu kwa usahihi. Yaani vitu ambavyo hukuwezi kumkosea Mungu, huwezi kutenda ubaya, huwezi kuwa mkorofi, huwezi kufanya vitu ambavyo ni dhambi mbele za Mungu hata ukiwa peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haya ni maisha ya uaminifu, kwa sababu Mungu atamani tuishi kwa uaminifu. Kwa hiyo kumheshimu Mungu ni kuishi pia maisha ya uaminifu, maisha yasiyokuwa na machanganyo, maisha yasiyokuwa ya kubadilika badilika, leo ya dhambi, leo ya utakatifu, leo nipo mtakatifu, kesho ni mchafu. Hayo sio maisha ya uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio maisha ya uaminifu. Bwana apewe sifa. Maisha ya uaminifu unafanya kila kinachokustahili. Nikikuona kanisani ulivyo ndivyo tutakavyokuona kule, tutakavyokusikia habari zako. Yaani hayo sasa tukisikia kanisani huyu mtu ni mzuri sana, ni mwaminifu. Alafu kule tukikusikia pia yule mtu ni mwaminifu, wakikusema wengine, hata mimi sijasema, lakini mwingine akakusema yule mtu ni mwaminifu, ameokoka yule. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyo mtu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwaminifu na anaishi maisha wa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unapotenda dhambi unamvunjia Mungu heshima. Unapotenda maovu unamvunjia Mungu heshima, unamdharau Mungu. Umeamua kuishi maisha ya kumdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu? Tusomee Wakorinto wa kwanza 10:31.
Wakorinto wa kwanza 10:31 inasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ndio. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mlapo au mfanyalo jambo lolote, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tufanye yote tunayoyafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumheshimu Mungu, sio kwa ajili tuonekane, sio kwa ajili tujulikane. Kwa hiyo mtu unapotumika, tumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapoimba, imba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapotoa, toa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapohubiri, hubiri kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumheshimu Mungu wako. Fanya yote unayofanya kwa kumheshimu Mungu. Unapodhamiria maisha ya kumheshimu Mungu, hutafanya kitu ili uonekane, hutafanya kitu ili watu wakuone, hutafanya kitu ambacho si sahihi mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandiko yanatuambia tunachofanya chochote, hata tunavyokula, tule kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tunavyoishi, tuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunapopata nafasi ya kuongea na kusema popote pale, ongea na kusema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana tulikuwa tunasema tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Hakuna kitu ambacho utajivunia wewe kwa ajili kwamba wewe ndio umefanikisha katika maisha yako, wewe ndio umefanya. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hatuna hicho, ndio maana tunapaswa kufanya yote Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kumheshimu Mungu ambaye yeye ndiyo sababu ya hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa fanya mambo yako yote kwa kumheshimu Mungu. Unapofanya mambo kwa kumheshimu Mungu, hutakuja kuruhusu kitu kibaya, kuruhusu kufanya kitu kibaya kwa ajili ya wokovu ulio nao au kwa ajili ya Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama unaishi maisha ya kumheshimu tu Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anastahili heshima kwa kama mwanadamu tumesema hapa kwamba kwa hali ya kawaida kila mtu anastahili heshima. Upo ulipo wewe unastahili heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wewe hutaki mtu akudharau. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watu tunastahili heshima, je, Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ambaye ni mkuu zaidi ya vitu vyote tunavyovijua. Bwana Yesu apewe sifa. Anastahili heshima iliyo kuu kuliko heshima zote. Kwa hiyo Mungu anastahili umheshimu kuliko kitu chochote. Ndio maana tunasema fanya kila jambo unachokifanya kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua Mungu anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:29-30, tusomee hapo.
Samueli wa kwanza sura ya pili
Sura ya pili 29-30 mpaka 30.
inasema hivi: kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Habari hii ni habari ya kuhani Eli. Tunamjua habari ya huyu mtu Eli, ndio alikuwa mchungaji wa kina, kama unasomaga habari ya Ana na Penina utampata habari ya huyu mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ni kuhani wa Bwana akiwa hekaluni siku zote akimtumikia Bwana. Lakini tunaona hapa baadaye hapa, unajua kusoma habari zake, yeye alikuwa ni kuhani. Sasa enzi hizo makuhani watoto wao pia wakikua wanahudumu pamoja na baba zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ilifika sehemu watoto wa huyu mchungaji, wa huyu kuhani Eli, ilifika sehemu wakaacha kumheshimu Mungu, wakawa wanafanya mambo ambayo ni dhambi mbele za Mungu. Wanafanya vitu vya ovyo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Waliingiwa na hali hiyo wa kutomheshimu Mungu, wakaanza kufanya vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na hizo Mungu akaona, kwa sababu kwa mambo haya mnayofanya, manake mmenidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Hamkuniheshimu, na vile kwa sababu hamkuniheshimu mimi, ikawapelekea ninyi mpaka hamuheshimu hata madhabahuni, hamuheshimu nyumba yangu, hamuheshimu sadaka za watumishi wangu ambao wanaleta kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa sababu umeshindwa kuniheshimu, anapoambia hivyo ndivyo Mungu anamwambia Eli, kwa sababu umewaheshimu watoto wako ukashindwa kuwazuia wasinifanyie mabaya, anawaambia hivi kwamba kuanzia leo hakutakuwa na urithi huu wa ukuhani katika nyumba yako. Na alipewa laana kubwa sana. Hakutakuwa na heshima yoyote katika nyumba yako, katika uzao wako, wala hatafanikiwa mtu yeyote anayetoka kwako hafanikiwi kuwa mzee, maanake anakufa akiwa mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nini hayo yote? Kwa sababu alishindwa kuwafanya watoto wake wamheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia kwa sababu umewaheshimu watoto wako kuliko mimi, nitafanya haya mabaya, na niliahidi nitakutendea hiki, lakini kwa sasa sitatenda tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anaambia huyu kuhani, kwa sababu umewaheshimu watoto wako kuliko mimi, nitakutupilia mbali pamoja na uzao wako. Wapo watu ambayo wanaheshimu vitu kuliko kumheshimu Mungu. Kuna watu ambayo wanaheshimu walicho nacho kuliko kumheshimu Mungu. Kuna watu ambayo wanaheshimu elimu zao kuliko kumheshimu Mungu. Wapo watu ambayo wanaheshimu walivyo kuliko kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hawa watu Mungu anamwambia hivi Eli, kwa sababu atakaye niheshimu ndiye nitakayemheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu atakapoacha kuniheshimu, Mungu anasema kuna adhabu ya watu ambao hawamheshimu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Eli akapewa laana na kuvunjwa, na Mungu akagairi kila ahadi ya baraka na mafanikio aliyemwahidi Eli na familia yake na ukoo wake wote. Mungu aliapaga kwa makuhani ya kwamba mtakuwa ukuhani, makuhani wangu milele katika nyumba ya Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kila kuhani aliyokuwa anachukua nafasi ya ukuhani na anapata urithi wa ukuhani milele. Uzao wake katika nyumba yake hautakosekana uzao wa kikuhani, na kuna baraka ya kikuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani baraka za kichungaji zilikuwepo kwa ajili yao. Lakini kwa sababu ya kutomheshimu Mungu, Mungu akamuondoa katika hiyo baraka, katika hizo ahadi, ili ahadi hizo zisimpate tena. Matokeo yake akalaaniwa kwamba hakutakuwa tena katika nyumba yako atakayerithi baraka hizi au atakayefanikiwa akawa mzee akaishi miaka nyingi. Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alilaaniwa vibaya sana na walikufa kifo. Ukisoma pale, walikufa kifo kibaya. Walikufa baba siku moja na watoto wake wote wawili. Walikufa kwa wakati mmoja, siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Uone jinsi Mungu alipokasirika kwa mtu ambayo hamheshimu, anamdharau. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unapolidharau neno la Mungu, haumheshimu Mungu. Unapolidharau lile neno ambalo unalisikia kila siku, haumheshimu Mungu. Unapokosa kutii neno la Mungu, haumheshimu Mungu. Ndio maana unaposhindwa kutii neno la Mungu, kutotii neno la Mungu ni kutofanya vile ambavyo neno linasema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kutofanya vile ambavyo neno linazungumza juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo kutotii neno la Mungu. Na kule kutotii neno la Mungu maana yake humheshimu Mungu. Umefika hatua unamdharau Mungu, unaona ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kile unachokifanya kwa kumheshimu Mungu, utabarikiwa, utafanikiwa katika maisha yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya yote kwa kumtukuza na kumheshimu Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tunapotoa sadaka, toa kwa kumheshimu Mungu. Ndio maana kama unatoa sadaka wakati unajua moyoni ninamheshimu Mungu katika maisha ya utumishi wangu, unatoa sadaka kwa kumheshimu Mungu, hutatoa sadaka mbaya, au hutatoa sadaka iliyoharibika au sadaka ambayo haieleweki. Bwana Yesu apewe sifa. Hutaweza kutoa sadaka ambayo ni kilema. Hutaweza kutoa sadaka ambayo haifanani hata kupewa Mungu. Hutaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kama umheshimu Mungu utatoa chochote. Kama hata imechakaa, umepeleka dukani imekataliwa, utatoa kwa sababu unayemtolea humheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kama unamheshimu hutatoa vibaya. Maandiko anasema mheshimu Mungu kwa sadaka zako zote na kwa malimbuko yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mpaka tunapotoa tunapaswa kumheshimu Mungu. Usitoe kwa kutoa kama ambayo unamtolea tu kitu ambacho hakina maana. Bwana Yesu apewe sifa. Jumatano tuliokuwepo Jumatano tulifundisha sana habari ya sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tulifundishwa sana habari ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata tunapotoa tunatoa kwa kumheshimu Mungu. Hatutoi kwa sababu watu wanatoa. Hatutoi kwa sababu tumelazimishwa. Ila kwa sababu ninamheshimu Mungu, acha nitoe. Na kwa sababu natoa kwa sababu namtolea mtu naye mheshimu, nitaangalia kilicho kizuri kwenye maisha yangu, alafu ndio nimpelekee. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo tuishi na utumike kwa kumheshimu Mungu. Utumishi wako umheshimu Mungu, usijione wewe ndio unayefanya. Wewe mheshimu Mungu kwa sababu ndiye anayefanya yote katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kifupi tuangalie mfano wa watu ambayo Walimheshimu Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kifupi tu tupitie baadhi. Watu ni wengi, kuna watu ambao tungechukua mfano wao sana katika Biblia kwa ajili ya kujifunza kwao habari ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kumheshimu Mungu. Mtu ambaye wa kwanza tumwangalie ni Yusufu. Mwanzo 39 mstari wa 9. Naomba tusomee hapo. Tuangalie mfano wa watu ambayo walimheshimu Mungu na kwa sababu hiyo Mungu aliwaheshimisha sana. 39 Mwanzo 6 hadi 9.
Mwanzo 39 sura ya 9 inasema, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Ndio.
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wote tunajua habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mzuri ambayo anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Kama tulivyozungumzia, anamtumikia Mungu sana kwa uaminifu. Na uaminifu wake ilimpelekea kumheshimu Mungu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na maandiko yanasema baadaye, hapa alipo alikuwa katika nchi ya Misri baada ya kuuzwa na ndugu zake kugombana naye, wakampeleka huko Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Huko Misri aliendelea kuishi maisha ya uaminifu wa kumheshimu Mungu wake. Alipoishi maisha ya uaminifu wa kumheshimu Mungu wake, alipata kibali kwa mkuu mmoja anaitwa Potifa. Alipopata kibali kwake, Biblia inasema kwamba yule mkuu akamkabidhi vitu vyake vyote vya nyumbani mwake ili awe msimamizi wa nyumba yake. Yeye anapoenda kwenye shughuli zake, anaacha nyumba yake akijua Yusufu yupo na anajua kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Alitokea kumwamini na kumwamini kwake kwa sababu Yusufu pamoja na kuwa nchi ya ugeni na utumwa na changamoto, bado aliishi maisha ya uaminifu. Pale Yusufu baba yake alikuwa hamuoni, wala mchungaji wake wa kiroho alikuwa hamuoni. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuishi maisha atakayekutana nayo, kwa sababu kwanza yupo utumwani, yupo kwenye tatizo. Mtumwa ni mtu ambaye anaamrishwa afanye chochote ambacho bwana wake anataka afanye, sio anavyotaka yeye. Kwa hiyo kama bwana wake atapenda asimpendeze Mungu atafanya. Lakini Yusufu kwa uaminifu wake akapata kibali kwa huyu mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipopata kibali akakabidhiwa kila kitu, simamia wewe. Kwa hiyo atakachosema Yusufu ndicho kitakachofanyika, kwa sababu ndio mkuu, ndio anayesimamia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunamwona kwamba huyu mke wa bosi wake akaanza kumsumbua kwa ajili ya tamaa ya kumwangusha katika dhambi. Lakini tunaona jibu la Yusufu lilionyesha kumheshimu Mungu. Anasema kuwa Bwana wangu alinikabidhi vitu vyote hivi kwa kuniamini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Aliniamini. Lakini je, haya naye unayetaka tuyafanye, siwezi, nitafanyaje jambo hili kwa kumtenda Mungu wangu ubaya? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Manake nitamvunjia, nitakapofanya hili nitamvunjia Mungu wangu heshima kwa jinsi ambavyo nilikuwa namheshimu namtumikia kwa kumheshimu sana huyu mkuu wangu, Mungu wangu aliyenitoa huko mpaka leo nipo nje ya utumwa. Akasema siwezi kumkosea Mungu, kumtendea Mungu ubaya wa aina hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siwezi kwa sababu nitakapo kufanya jambo hili ni kumdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unapomdharau Mungu, maandiko yanasema kama tunavyoona kwa Eli alinyang'anywa ile heshima ambayo Mungu alimheshimisha katika nchi, katika uzao wa Israeli yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kule kutomheshimu Mungu alimfanya hata ile heshima ambayo Mungu alimpa akamnyang'anya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yusufu akasema siwezi kufanya ubaya wa aina hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawezi kufanya ubaya ambayo ninamvunjia Mungu wangu heshima. Unapotenda dhambi unamvunjia Mungu heshima. Umefika sehemu ya kuwa umemdharau Mungu wako ambayo amekuumba na amekuokoa. Kwa hiyo dhambi ni kumdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Au kuyapiga teke maandiko yake au maagizo yake yote aliyokupa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi ni kitu ambacho unafanya kitu ambacho kinaleta uharibifu mkubwa katika maisha yako. Ndicho kitu ambacho Eli na watoto wake walichokifanya, walifanya dhambi ambayo ilileta uharibifu na kuangamiza, wakafa, wakaiteketea wote na nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yusufu akasema haiwezekani, siwezi nikamkosea Mungu wangu, siwezi kushiriki kitu kama hichi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Najua unaposema kitabu cha Mithali mstari wa 30 na kitu, anazungumza kitu kimoja, dhambi ya aina hii ya Yusufu aliyokutana nao, kwamba azinie na mwanamke anafanya jambo ambalo kwanza anasema jambo la kwanza hana akili. Bwana Yesu apewe sifa. Hana akili. Jambo la pili, anafanya jambo la kuangamiza nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi nafsi ikiangamia kuna kitu tena hapo? Nafsi ikiangamia kuna kitu tena hapo? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la tatu anasema anafanya jambo la kujivunjia heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unapokosea, maana yake kuna heshima unajiondolea mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajitenga na uwepo wa Mungu, unajitenga na utukufu wa Mungu, unajitenga na uzuri wa Mungu katika maisha yako, unajiondoa katika uvuli wa utukufu wa Mungu aliyokufunika nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dhambi au uovu ni kitu cha kuepuka nao, kama Yusufu anaposema kwamba siwezi kumkosea Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunapoishi maisha haya na tunapotenda, tufanye yote kwa kumheshimu Mungu. Yusufu alimheshimu Mungu. Yusufu asingemheshimu Mungu, angekubali kushiriki uovu huu, angekubali kufanya jambo hili ambayo lingemleta dharau na fedheha mbele za Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapofanya jambo la kumkosea Mungu, maana yake tunavuruga ile heshima ya Mungu maishani mwetu, tunabaki kuwa watu ambao tunaona hatufai na tunadharaulika kwa sababu tu umheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua, ukiendelea hapo mbele utaona jinsi ya kuwa Yusufu naye Mungu sasa anamwambia, kama Mungu anapomwambia, alivyomwambia sasa, kama tu Mungu kasema sasa, kwa sababu umeniheshimu na mimi ngoja nikuheshimishe katika nchi ya Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu alikuja kumuinua Yusufu akawa mkuu katika ile nchi ya ugeni, tena ya utumwa. Sio jambo la kawaida, nchi ya utumwa sio kwao, hawajulikani, lakini Mungu anakuja kumuinua kuwa yeye ndiyo mkuu katika nchi. Hivyo kisha kuwa mkuu, kuna utumwa pale, kuna kuteseka tena kama ulivyokuwa unateseka mwanzo. Lakini yote kwa sababu Yusufu aliishi maisha ya kumheshimu Mungu, hakukubali kumkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Pale pale bado Yusufu anaonyesha kumheshimisha sasa Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mbele ya mataifa, mbele ya watu ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka, Yusufu anamheshimisha Mungu wake. Watu wanakiri ya kwamba hakika huyu ndiye Mungu, tupate wapi mtu mwenye huyu ili tuendelee na sisi kuwa na huyu Mungu wa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Je, unamheshimisha Mungu katika maisha yako? Unamheshimisha Mungu kwa ndugu zako, kwa marafiki yako, au anamtukana Yesu wako? Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu hakufanya hivyo. Alimheshimisha Mungu wake kwa ndugu zake. Baadaye hata ndugu zake wote baadaye walikuja kuinama na kusujudu kwa sababu Yusufu alimheshimisha Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu wa pili, Danieli. Tusome kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4 na wa 7. Danieli 6:4-7.
Danieli 6:4-7 inasema, oh my God.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakaye omba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Habari pia ya mtu huyu Danieli, alikuwa ni mtu pia alikuwa tuna tatizo kama la Yusufu, naye aliishi katika nchi ya utumwa, yupo katika utumwa, lakini aliishi kwa uaminifu kwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Danieli hiyo sura ya kwanza mstari wa 8 nasema baadaye walivyotekwa walipelekwa nchi ya Babeli. Wakati mfalme akaagiza watu wale vyakula ambavyo mfalme ndo anajua vilivyotoka. Wengine wanasema mfalme akila anabakiza, wanapelekewa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Au ni vyakula. Sasa Danieli alivyojua hilo, kwake akaona hii ni dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikifanya hiki ina maana yake namdhalilisha Mungu wangu. Maandiko anasema aliazimu moyoni mwake kutojitia unajisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kujali mazingira aliyokuwa nao, bila kujali yupo kwenye utumwa nchi ambayo sio ya kwao, bali walitekwa, maanake wanafata tu na kutii amri pale. Lakini Biblia anasema hakukubali kumkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakukubali kumkosea Mungu, bado alionyesha maisha ya uaminifu hata alipokuwa katika nchi ya ugenini, hata alipokuwa kwenye matatizo, hata alipokuwa kwenye jaribu, hata alipokuwa kwenye changamoto, hata alipokuwa kwenye mapito, bado alionyesha uaminifu mbele za Mungu, akimheshimisha, akimheshimu Mungu wake. Akapitia yote, lakini bado alimheshimu Mungu na aliishi maisha matakatifu ya uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye wakati wanajaribiwa, Mungu alikuja kuonekana wao ni bora hata zaidi. Biblia inasema mara 10, zaidi ya mara 10 mbele ya wote waliokula vyakula vya mfalme, ambayo ilisadikika ndo watanenepa. Lakini wao sababu yeye akakataa, aseme nipeni tu hata maji mimi nini. Bwana alivyo mwema na alivyo na uwezo mkubwa pale anavyomchunga mtumishi wake na kumbariki pale ambavyo unaishi maisha ya uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini mstari tuliosoma huonyesha kwamba wenzie baadaye kuna wivu iliyoibuka baadaye, Mungu alimheshimisha, akamuinua, akamweka ngazi naye ya uongozi kwa hali ya juu, akawa juu ya wakuu wa nchi ile pia, naye akawa mkubwa kuliko wengine wote hawa maliwali 122. Biblia inasema akawa ni mkubwa, akawa watatu katika wale viongozi 100 na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema wakawa wanatafuta namna wa kumshitaki Danieli. Kwa nini? Walitaka, walivyoangalia, waliona wivu jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamtumia, Mungu alipokuwa anamuinua. Wakatamani wao ndo angekuwa na nafasi hiyo, lakini hawakuweza kwa sababu Mungu ndo anayemheshimisha Danieli, na Mungu ambaye Danieli aliamua kumheshimisha katika nchi hiyo ya ugenini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandiko anasema walipotafuta sababu ya kumshtaki walikosa, kwa sababu alikuwa mwaminifu katika mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunapaswa kuishi maisha ya uaminifu kila itapo leo. Ndio maana nakwambia uaminifu ni kufanya jambo ambalo ni sahihi hata kama pale ambao uko peke yako, hakuna anayekuona. Yaani mtu yeyote akuoni. Upo sehemu ambayo ni wewe tu. Ukifanya jambo ambalo ni sahihi kufanya, haujafanya ubaya siku nzima, wiki nzima, mwezi imepita, miaka inapita, bado unampendeza Mungu hata ukiwa peke yako, haufanyi jambo ambalo ni baya, unafanya lililo sahihi, wewe ni mwaminifu kama Danieli. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kilichokuwa kwa Danieli. Hakuna mtu pia naye aliyekuwa anamuona Danieli.
Wapo utumwani, wametekwa, wameacha wachungaji wao, watumishi, ndugu zao waliookoka. Yupo katika nchi ya upagani kabisa. Upagani, unajua upagani duniani kabisa, lakini bado alionyesha uaminifu. Maisha ya uaminifu ni kumheshimu Mungu, haukubali kutenda ubaya. Ndio maana ilimpelekea Danieli anasema siwezi kujitia unajisi kama hii. Kama Yusufu alipokiri, siwezi kumkosea Mungu kwa vitu kama hivi. Bora nikose, bora iwe liwalo, lakini siwezi kumvunjia Mungu wangu heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokosa sababu, wakawa wanatafutiza sasa. Hana sababu sasa, tumshitakije? Hajawahi kukosea wala hakosei hata, sijui tufanyaje? Wanamuinda wamteke wapi? Wanashindwa, kwa sababu alikusudia kuishi maisha ya uaminifu mbele za Mungu na katika utumishi wake, hata pale ambayo yupo peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jipime, jifananishe na Danieli. Hivyo wewe unapokuaga peke yako wewe mwenyewe, wewe uliyekaa hapa peke yako, unapokuaga peke yako hamna anayekuona, unafanya jambo iliyo sahihi kweli? Kila siku unafanyaga jambo sahihi? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hilo swali jipimishe, yani jifananishe na Danieli. Ni kweli watu wakitafuta pale mtaani sababu ya kukufukuza watakosa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini hawa walikosa kabisa. Maandiko anasema wakawa wanatafuta wafanye kitu gani. Kuna watu wanatafuta siku zote tu wakutafutia sababu ukosee tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo watu ambayo wanatafuta, huna sababu, yani unakuta wakikuona una sababu ya wewe kuonekana mbaya, lakini wanafanya juu chini wakutafutie tu sababu uonekane wewe ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kinachokulinda na watu kama hao ni uaminifu wako mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua kilichotokea, pamoja na kuwa wameweka sheria walioweka akasema huyu tutamwangusha kwa habari ya Mungu wake, kwa sababu waliona ya kwamba huyu mtu anamheshimu Mungu wake kuliko kitu chochote. Hakuna sababu waliona kwamba tutakapomwangusha huyu mtu. Waliona sababu hii kwa sababu gani? Ni kitu ambacho anakipenda, anakijali, kwamba anamheshimu sana Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama anamheshimu Mungu wake, tuweke sheria ambayo ni ya kwetu, kwamba kwani hapa ni kwao, sio kwao. Kwa hiyo lazima afuate sheria zetu. Sisi mtumwa, lazima afuate sheria yetu. Kwa hiyo tuweke sheria ambayo itamfanya amkosee Mungu wake. Akimkosea tumemweza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wapo watu ambayo wanatega mitego mbalimbali ili umkosee Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wapo watu ambayo wanatunga maneno aina mbalimbali kusudi tu wewe na wewe umkosee Mungu ili uwe kama wao walivyo. Kama ni walevi, wanataka umkosee Mungu ili na wewe uwe mlevi kama wao. Kama ni wazinzi, na wanakufanya juu chini ili nao ukosee Mungu ili uwe kama wao walivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini Danieli alipojua hivyo, maandiko yanatuambia ndivyo kabisa, anaweka wazi na kuonyesha kwamba anavyompenda Mungu na kumwabudu Mungu kwa uaminifu. Hakutishwa na sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ilikuwa sheria kali ya kuuawa, maana sasa kama unadumbukizwa kwenye tundu la simba, unafikiri kuna kupona pale? Tena unakuta wanapewa walale siku tatu wajala ili wakikuweka wakushughulikie vizuri. Lakini hakuogopa kwa sababu alimheshimu Mungu na alikuwa anampenda Mungu kuliko kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni mtu ambaye alidhamiria kwamba nitakachokifanya yote nitafanya kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Kwa hiyo hata kwa hilo bado alisema hapa pia nitamheshimu Mungu. Niko tayari hata kufa kusudi Mungu azidi kuheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma mstari wa 25 na 28, kwa sababu ya muda hatutasoma. Ukisoma mstari wa 25 hadi 28, maandiko yanasema ya kwamba baadaye alipotupwa kwenye tundu la simba, Mungu alimtetea. Simba hawakumgusa. Alilala kwenye tundu la simba, alilala na simba wote, na simba naye walilala, naye akalala pembeni. Wote wakawa marafiki humo kwenye tundu, wakalala vizuri. Asubuhi Mfalme anafika mapema, upo hai Danieli? Anamwambia nipo hai. Bwana Yesu apewe sifa. Achukuliwe Mungu alijua, mfalme alijua Danieli anamtumikia Mungu kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ni vizuri ujulikane unamtumikia Mungu, au ni vizuri ujulikane umeokoka. Unapokuwa mahali ujulikane huyu ameokoka na ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Wakikujua kuna vitu hawatafanya mbele yako au karibu yako, kwa sababu wanajua wewe ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama upo unafanya kazi kazini kwako, vizuri ujulikane wewe umefanyaje? Umeokoka. Kwa hiyo kama wengine hawajaokoka wajue huyu ni wa tofauti, huyu sio, hatufanani, huyu sio kuongea vitu vya kiwepo. Kama upo shuleni wajue kwamba wanafunzi wajue huyu mwenzetu huyu yeye ameokoka, ana Yesu huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo Danieli alivyojulikana kwa mfalme ya kwamba yeye ameokoka, alijua anampenda Mungu. Maana kuna sehemu alimwambia Mungu wako unayemtumikia atakuokoa. Kwa nini anasema hivyo? Alijua Danieli anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uaminifu mbele za Mungu kuna kufanya uaminike na wanadamu wote utakaokutana nao katika maisha yako. Hakuna atakaye kukataa wala atakaye kupinga, kwa sababu Mungu amekuamini, anakuaminisha kwa kila mtu atakayekuona. Ndicho kilichomfanya Yusufu aaminike nchi ya Misri. Hakuna aliyekuwa anamjua, lakini kwa sababu Mungu anamwamini akamwaminisha kwa watu wote. Hata Danieli anaaminishwa nchi ya Babeli, hakuna aliyekuwa ni ndugu yake ambaye anajua historia yake, maisha yake yote, hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo pia Mungu alikuja kumwokoa Danieli. Kumwokoa Danieli, mfalme anamheshimu huyu Mungu wa Danieli. Anaweka amri, anasema kuanzia leo ninaweka amri hii. Mara ya kwanza aliweka amri, sheria ya kumwangamiza Danieli na Mungu wake. Lakini anakuja sasa kubadilisha, anaweka sheria ya pili kwamba kuanzia leo naweka sheria ya kwamba hakutakuwa na Mungu mwingine atakayestahili kuabudiwa katika nchi au katika serikali hii ya Babeli isipokuwa ni Mungu wa Danieli. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wote watetemeke na kuanguka mbele ya Mungu wa Danieli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akapokea heshima kubwa kati ya taifa nzima waliokuwa hawamchui Mungu, waliokuwa wanaheshimu sanamu kuliko kumheshimu Mungu. Lakini kwa sababu ya Danieli kusimama kwa uaminifu, kwa kumheshimu Mungu wake, kwa kutokubali kumdharau Mungu, akamfanya watu wote waache kuheshimu sanamu, wakamgeukia Mungu wa kweli, wakamheshimu Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Mungu wako anaheshimikaga wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao wanaabudu sanamu, wanaona utofauti na Mungu wako, sanamu zao na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Maisha haya ya uaminifu wa Danieli, akaheshimika Mungu wetu, akapata heshima kubwa, akainuliwa. Mfalme anaweka sheria sasa kwamba hakutakuwa na sheria nyingine au Mungu mwingine tutakayemwabudu zaidi ya Mungu wa Danieli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unapoishi kwa uaminifu unamheshimisha Mungu wako kwa jamii iliyokuzunguka, kwa ndugu zako na kwa watu wote na kwa ulimwengu huu. Unamheshimisha na unatangaza habari zake ya kwamba yeye anaweza, yeye anaokoa, yeye anaponya. Unatimiza agizo la kuhubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa watumishi. Watu ni vitu ni vingi. Kuna wengine watatu hapa wanazungumzwa, Shadrach na Meshaki, Abednego. Tutasoma. Lakini ni watu ambao nao aliingia jaribu la kuabudu sanamu, wamtumikie Mungu wa kigeni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini wakasema ya kwamba nao wanaamua kuonyesha ya kwamba sisi ni waaminifu katika utumishi, tunamtumikia Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme anaweka sheria yake, naye anaweka sheria kama ya Danieli kwamba yaani kila atakayesikia sauti hii waanguke na kusujudu sanamu ambayo mwanadamu amekitengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Waanguke na kusujudu mbele ya kazi ya mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sheria ambavyo ukiangalia hizo sheria ni sheria ambayo ulikuwa huna sababu ya kuepuka nazo. Ulikuwa huwezi, huna namna yote za kuziepuka hizo sheria kwa sababu zimewekwa na serikali na nchi. Wewe ni nani uepuke nazo? Bwana Yesu apewe sifa. Na ni sheria kali. Tena hii kali unatupwa kwenye moto inayowaka vizuri. Moto ya ukweli, moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unatupwa kwenye hilo moto. Utafanyaje? Lakini wanasema hivyo hakuna. Mfalme anajigamba ya kwamba miungu yake zina uwezo kuliko Mungu wa kina Shadrach, kina Meshach na Abednego. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini waliposikia aliona huyu mfalme anamdharau Mungu wetu kiasi hicho. Wanamdharau Mungu wetu kiasi kwamba Mungu hawezi kutuokoa kwa mikono yake. Hajui yeye ni mwanadamu. Anamdharau Mungu wetu. Akasema ngoja tukuonyeshe mfalme. Sasa sikia mfalme. Sisi hatutaabudu sanamu yako wala hatutasujudu. Kama Mungu hatatuokoa, poti ya mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wanayemheshimu Mungu wa kweli wapo tayari kwa kila jambo na kwa kila kitu, mradi tu wampendeze nani? Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwishowe walitupwa, lakini hakuna aliyeangamia. Matokeo yake waliokuwa hawajaingia kwenye moto, tunashangaa wao ndo wanakufa, waliopo ndani ya moto wanatoka wakiwa wazima. Yesu ameshashuka, anawaambia msiogope, turudi sasa, kwa sababu tayari kwa kazi mliyofanya na kuonyesha heshima kubwa mbele ya watu, kwa kuniheshimu mimi pia nimeheshimika. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoka na mfalme naye anaweka sheria ile ile, hakutakuwa na Mungu mwingine zaidi ya hao vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Uaminifu ilimfanya Mungu kumuinua na kumweka mbali na kuwafanya watumishi wake kujulikana, lakini Mungu alipata heshima kubwa kwa maisha ya watumishi hawa ya uaminifu waliomheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Zipo mfano mengi ambayo tungejifunza, lakini ni muda wetu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni sababu ambavyo wao walionyesha maisha ya uaminifu na kumheshimu Mungu, na vile Mungu akaheshimika na Mungu akaonekana ni Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie tuonyeshe maisha yetu kwamba ni maisha ambayo yupo Mungu wa kweli anayeokoa, anayeponya, anayebariki, anayeweza kufanya mambo ambayo kibinadamu haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposhindwa kumheshimu Mungu ni dharau mbele za Mungu, umemdharau Mungu. Na maandiko huu kwamba kuna adhabu, ipo adhabu katika kutomheshimu Mungu. Mungu hakuachi tu hivi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ipo adhabu ya kuadhibiwa. Kwa mfano tumesoma habari ya kuhani Eli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna kuangamizwa. Kuna kuangamizwa na kutolewa mbele ya utukufu wa Mungu, au ukaangamizwa kabisa usiione hata mbingu ambayo watakatifu tumeahidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee Hesabu tunapokwenda kumalizia Hesabu 14. Naomba usome 21 hadi 24. Hesabu 14
Hesabu 14.
21 hadi 24.
Hesabu 14:21 inasema, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Hii habari ni habari ya wale pelelezi. Tunasema kuna adhabu ukishindwa kumheshimu Mungu, ipo matokeo ya adhabu kubwa isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaishi maisha ambayo Si ya uaminifu mbele za Mungu, ipo adhabu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Uovu siku zote ina matokeo yake. Hakuna kitu ambacho hakina matokeo. Adhabu. Hawa watu ni habari ya wapelelezi wale 12 ambayo Musa aliwatuma waende kuipeleleza nchi ya ahadi ya Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Waliporudi, walirudi wakiwa makundi mawili. Sasa kuna kundi ambayo walitoa taarifa njema kwa kumwamini Mungu, lakini kuna kundi ambayo walitoa taarifa mbaya kwa kushindwa kumwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kule kutoa taarifa mbaya, wameshindwa kumwamini Mungu, ile kitendo kile kikamfanya Mungu aone ya kwamba hawa watu wamenidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 23 anasema, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake wale waliotoa habari mbaya, wale 10 waliosema ile nchi ni nchi ambayo ni nzuri lakini hatutaweza kuingia. Kwa nini? Kuna watu wa ajabu na vitu vya kutisha na vikwazo vingi ambavyo vitatufanya tusiingie. Kule kusema hivyo, Mungu alichukia akasema, hawa watu wamenidharau, hawakuniheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anasema hawa wataishia jangwani, hawataingia katika ile nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Watateketezwa, wataishia wapi? Jangwani, hawatakuja kuingia katika ile nchi ambayo niliahidi wataingia. Manake baraka ambavyo Mungu amekuahidi mtu wa Mungu, pale unaposhindwa kumheshimu Mungu na kumtumikia kwa uaminifu, kuna adhabu kubwa ambayo Mungu atakuangamiza jangwani. Uishie jangwani, usifike unapokwenda, usifike ulichokusudiwa ufike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma mstari wa 32 na 34 huonyesha kwamba anamwambia watoto wenu pia hawatakuja kuingia. Yaani kumdharau Mungu ilimpelekea, tumeona pia kwa Eli, iliangamiza na kizazi chake mpaka uzao wake mpaka watoto wake. Kwa hiyo dhambi hii ya kutomheshimu Mungu ni dhambi mbaya ya kuharibu maisha yako, na inatembea kizazi mpaka kizazi kuhakikisha wote si kitu na hawatapata heshima kwa sababu wewe kumdharau Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Epuka dhambi yoyote hii, hata hii ya kumdharau Mungu. Ishi maisha ya kumwamini Mungu katika hali yoyote na mazingira awaye yeyote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania 10:26-27. Waibrania 10:26-27 tusomee.
Waebrania 10:26-27 inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kuitisha na ukali wa moto ulao tayari kuwala wao wapingao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanaonyesha tunavyofanya makusudi kwa kumkosea Mungu. Kwa sababu unajua mtu unayeokoka upo kanisani unamtumikia Mungu, alafu bado unatenda mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Maandiko hudhihirisha kwamba unakusudia kwa sababu wewe unaelewa, tofauti na mtu ambaye haelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati mwingine maandiko yanatoa mtu unavookoka afu karudi nyuma ni mbaya sana kuliko hata asiyeamini. Unakuwa ni hatari kwako kuliko mtu ambaye hajawahi kuokoka wala hamjui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu umeshaijua kweli, umeshaelewa hichi ni uovu, hii ni dhambi, lakini bado ulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mbaya zaidi unafanya lakini bado upo unaonyesha kwamba unamtumikia Mungu, unamheshimu Mungu, lakini bado upo katikati ya uovu, katikati ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu, maandiko hayo yanaonyesha kwamba watu wa aina hiyo wapo wanaitazamia adhabu kali kuliko adhabu yoyote ambayo umewahi kusikia na kuiona katika ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kutenda uovu na siku zote upo kanisani, Lakini bado unakaa katikati ya dhambi, bado unatenda yasiyompendeza Mungu, bado una njia za kumchukiza Mungu, bado una njia za uovu, bado una njia yasiyompendeza Mungu. Mungu anasema ya kwamba kuna kuitazamia adhabu iliyo kali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa nini usubiri adhabu iliyo kali? Tengeneza na Mungu wako kabla ya yote. Tengeneza na Mungu wako, rejea kwa Mungu wako, mwelekee yeye na kumwambia kwamba ni kweli nilikuwa katika njia yasiyokuheshimisha Mungu, yasiyokuwa ya uaminifu. Ni vizuri katengeneza na Mungu kabla ya mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu alitoa mfano wa kwamba patana na mshtaki wako kabla hujafika unapotakiwa kufika kwenye hukumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ni vizuri utengeneze na Mungu. Ipo adhabu kali kama huna maisha ya uaminifu na maisha yanayomheshimisha Mungu na maisha ambayo ni matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko hili huonyesha kwamba kanaposema, kwa maana kama tukitenda dhambi kwa makusudi, dhambi ya makusudi ni wewe mtu ambaye Mungu amekuokoa, upo kwenye wokovu, upo kanisani miaka na miaka, lakini bado una maisha na matendo ambayo ni ya dhambi, unafanya ni machafu, unafanya una matendo yasiyompendeza Mungu, una njia ambayo hayamfurahi Mungu, una tabia ambayo hazimtukuzi Mungu. Hizo ni dhambi za makusudi, kwa sababu Mungu alishakuokoa na upo hapa kukutengeneza siku zote, na neno lake analituma kila siku ili likuponye, likutoe katika maangamizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mpaka hapo umesikia yote hayo, lakini bado unafanya, unakusudia. Sasa katika kusudi lako hilo unaitazamia adhabu iliyo kali, adhabu ambayo hakuna dawa, adhabu ambayo hakuna matibabu aina yote. Utazunguka kila mahali, pembe zote za dunia hii, lakini hutapata dawa. Maandiko yanasema aonyaye mara nyingi akishupaza zingo atavunjika na hatakuja kupata dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwisho wako kufika, hakuna dawa tena, hakuna kutengeneza, hakuna kurekebisha tena. Ndio kila kitu kimeishia hapo, ni kuitumikia adhabu ya kile ambacho ulikusudia kukifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo fanya maamuzi yaliyo sahihi ambayo yanamheshimisha Mungu madam angali upo, una nafasi. Kuna wakati ambayo hutapata nafasi ya kutengeneza na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema Yesu atarudi kutuchukua twende mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu, fanya maisha yako kuwa mapya kila siku, ya kutengeneza na Mungu siku zote ili yaweze kuwa mapya. Mheshimu Mungu, mheshimishe Mungu wako katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame.